Tulifanya press pale ya hii fight ukitambulishwa na kodi ikasema kama ingekuwa Mwanza hivi, lakini ipo Dar es Salaam. Kuna sababu gani imebadilisha location kwa nyinyi waandaji?
Unajua uandaaji wa boxing duniani kote, lakini Tanzania pengine ikiwa ni zaidi, hakuna namna unaweza kufanya hivi vitu bila ya nguvu ya sponsors. Yes, na sponsors wetu kulingana na ratiba zao za mwaka na kila kitu ambacho wangependa kiwe, wakashauriana kwa pamoja, wakatushauri tuifanye Dar es Salaam ili kipatikane kile ambacho wao kama sponsors wangependa kukipata. Kwa hiyo na sisi kwa heshima yao, lakini pia na kupokea maoni ya wadau wengine wa mchezo wa ngumi, tukakubaliana acha hili lifanyike Dar es Salaam, japo tulipenda tulifanye Mwanza, na Mwanza tuwapikie la kwao, yes, lenye uzito na ukubwa ule ule unaoendana na jiji la Mwanza, tuwapelekee pale moja ya international fight kali kabisa. 2026 ni ya moto.
Oh yeah. Unasema
Bana Bakari, mimi nina maswali mawili na maswali moja ni kwa mawili. Swali langu la kwanza, Hassan Mwakinyo imeonekana ni ngumu kuandaa fight yake, lakini kama nitakuwa sijakosea ni kwa mara ya pili mfululizo fight kubwa ya Hassan Mwakinyo iko mikononi mwenu. Nini siri ya hili kwenu nyinyi? Swali langu la pili, mliangalia nini ama ni ule expensive wa Hassan Mwakinyo ndo mkaamua kuileta warehouse, kwa sababu tumeona mapambano yenu mengine yakiwa yanapigwa na sehemu nyingine tofauti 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 na warehouse?
Moja ya, ni kwa nini sisi tunaweza au promotion company yetu imekuwa ikiwezesha mapambano ya Hassan Mwakinyo kutokea. Siri ni moja tu, weledi na experience. Sisi tuna experience ya kutosha kwenye uandaaji wa haya mapambano. Kama nimekuambia, tuna zaidi ya mapambano 60 tuliyoyaandaa toka tuanze 2018 uandaaji wa mapambano. Lakini pia tunaifanya hii kazi kwa weledi wa hali ya juu, kwa maana tunaheshimu mikataba, lakini pia tunahakikisha tunaweka mazingira mazuri kwa wote, sponsors wetu, tunaweka mazingira mazuri kwa broadcaster wetu, tunaweka mazingira mazuri kwa mabondia wenyewe, lakini pia na watu ambao watakuja kuenjoy hiyo fight. Kwa hiyo haya yote mlipe anachostahiki. Very expensive boxer, kaa chini vizuri na sponsors wako kwa kuwezeshe, kusiwe na kona kona, viingilio.
Tonga ama tu watu wanadhana hiyo kwa sababu yeye ni bondia nambari 1 Tanzania?
Hili la pili ni jibu sahihi kabisa, swala la dhana. Hii ni dhana, ni dhana na ni hisia. Utaratibu wa uandaaji wa mapambano, bondia hachagui mpinzani, ni matchmaker anamfuata bondia kumwambia nataka nikuchezeshe dhidi ya fulani. Wanakubaliana, wanaita purse, wanakubaliana mfuko kwamba ni kiasi gani utanilipa, raundi ngapi, utaratibu utakuwaje, then makubaliano yakipita na sign. Kwa hiyo akisign maana yake ana sign kucheza na mpinzani ambaye ameletewa na promoter. Na kama ana maoni, kwa sababu ni biashara iliyokuwa wazi, bado ni jambo la wazi kwa mabondia wote duniani. Wamekuwa, anaweza akasema sawa, mimi nitacheza na huyu lakini lazima afikishe weight fulani, mimi sitaki kucheza weight iliyokuwa hivi. Yes, au bwana tutakuletea ni dunia nzima.
Kwa hiyo ni dunia nzima tu.
Au unampelekea fight, unamwambia bwana wewe unachezaga kilo 72 lakini na mpinzani wa kilo 75, utaweza kupanda weight ucheze na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kusema Hassan Mwakinyo anachagua wapinzani, maana yake basi anajiandalia mwenyewe fight, kitu ambacho hakipo dunia nzima, unless afungue promotion company yake, na bado yeye hawezi kusimama pale kama promoter at the same time akawa ni bondia, at the same time akawa ni matchmaker. Kwa maana yake lazima kuna watu wengine atakawapa hiyo kazi. Kwa hiyo ni dhana ambayo pengine inaletwa na kuto kufahamu taratibu za uandaaji wa michezo wa ngumi, lakini na pia ndo Hassan Mwakinyo hivyo, yani huo ndo utamu wake na uchungu, vyote unavipata kwa wakati huo.
Ndio ukubwa. Bwana, shukrani sana. Bwana.